Mwamba ameishi na mpenzi wake kwa miaka mingi sana. Mwanamke akaona mbona huyu mwanaume nimeishi naye miaka mingi sana, lakini amekuwa si wa kunioa wala si wa kutaka kuniambia habari ya ndoa, amejikausha. Bidada akajiongeza. Leo Mwamba anarudi humu ndani, mwanamke anamfungulia mlango, jamaa anaona maputo yamejazwa ndani. Sasa mchizi ya kuelewa haya maputo yamewekwa ya nini? Akauliza, kwani kuna nini? Kuna kitu chochote tunasherehekea? Maana champagne zimewekwa hapa mezani, vinywaji, kama kuna jambo linaenda kutokea. Lakini mchizi hakuwa anajua kama kuna kitu chochote kitatokea. Mwamba kupepesa macho anakutana na maandishi yamepambwa katika namna ya nakshi nakshi ukutani. Mwanamke anauliza, je, utanioa? Yani bibie ameamua yeye sasa ndo aitake hii ndoa, maana mwanaume ni kama amekausha. Mwamba akaona huu ni utamaduni wa wapi? Kugeuka nyuma, mwanamke amepiga magoti na ameifunua pete, anamuonesha uko tayari nikuvishe hii pete, yani unioe. Sasa hii kwa Mwamba akawa kama hajaielewa imekaaje. Akamwambia mwanamke, akili yako inafanya kazi vizuri wewe. Mwanamke anasema niko sawa, kwani kuna kitu nimekosea? We chizi nini? Afrika uliona wapi? Mwanamke eti mwanamke unaniambia mimi eti nitakuoa. Kwa wewe unatongoza mwanaume alafu unanunua pete, sasa ukinivisha mimi ndo nakuoa wewe ndo unanioa. Wewe umechanganyikiwa. Umekaa na mimi muda gani? Umekaa na mimi kwa muda gani? Nimekaa na kuvumilia. Nilikuwa nasubiri wewe useme, wewe umeshindwa kusema, nimeamua niseme mimi. Na pete na kuvisha, na hata ukitaka mahali na kutolea mahali. Maana naona kabisa umekaa hapa hauna mpango wote, miaka mingi mimi nakaa mtoto wa watu nachokea hapa. Piga na makofi, maana mwanaume alikuwa analeta ujinga. Chapa makofi ya kutosha. Mwanaume anaona na makofi napigwa, ndio wewe ni mjinga, mwanaume mpumbavu sana. Kwa unaniona mimi kama mjinga baada ya kutaka nikwambie kuwa habari ya kuoana, unaniona mimi kama mjinga. Mwanamke alipiga maputo, sambalatisha maputo humu ndani, anaona amechanganyikiwa kabisa. Janaume linamuona yeye kama kahaba, eti ni malaya. Kisa yeye ndo anayemwambia mwanaume kuwa anaitaka ndoa na amenunua hadi na pete kabisa amvishe mwanaume. Mwanamke akawa anaondoka. Mwanaume anamwambia ni bora urudi hapo usiondoke huko. Bibie akaondoka, akaona kabisa hapa fungu lake ni kama dogo. Hii inaitwa Movie Bank 1. Kama ndo mara ya kwanza unapita, ukisubscribe inakuwa ni unyama zaidi, maana tunadondosha mawe. Kwa mwanafamilia wa hapa anajua kweli umwamba kudondosha mawe hapoi. Lakini wanafamilia wengi mnatizama hizi kazi hamjabonyeza ile alama ya kengele. Sasa ni vyema ukaibonyeza kwa sababu hawatu wengi hampati notification, yani hampewi ujumbe kuwa nimeweka kazi mpya. Sasa ukibonyeza ile na ukaruhusu pale all notification inakuwa ni unyama, kwa sababu nikiweka kazi mpya wewe unaletewa kimessage tu kwenye simu yako kuwa oi, Mwamba amedondosha kazi mpya. Unaenda unaiangalia, unakuwa wa kwanza kabisa kuitizama na unasupport mchongo. Alafu kingine, hizi ni burudani tu tunaleta wanafamilia. Kama unaona kuna kitu cha kujifunza, unachukua unajifunza, kinakusaidia. Hakuna cha kujifunza inafurahisha, furaha iendelea kucheka, maisha yaendelee. Maisha yenyewe mafupi ya ndugu yangu, unanuna nuna mpaka lini? Tuendelee na story yetu. Sasa Mwamba baada ya kuona mwanamke amemletea mtongozo na kamnunulia pete, kama vipi anataka hata amtolee mahali amuoe tu, mchizi akaona hii haiwezekani. Amesahau kama amekaa miaka mingi na huyu binti, binti ameona Mwamba kama amekausha hivi, yeye kama vipi alianzishe. Akaja kumwambia mshikaji wake kilichotokea na alichoambiwa na mwanamke wake. Yaani hivi inawezekanaje? Mwanamke anakuja anakutongoza kabisa, eti kisa oh, nimekaa naye mimi niko kimya, simwambie habari za kuoana naye. Jamaa anasema sawa, mimi naona mwanamke yuko sawa, kwa sababu wewe kama mwanaume umekaa na binti wa watu kwa miaka mingi, umekausha, hautaki kumuoa. Basi yeye ameona labda yeye akuoe wewe, labda wewe mwenzetu hauna mpango wa kuoa, unataka kuolewa. Sasa jamaa akaona hii unajua mimi bado huwezi kunielewa. Haiwezekani, haiwezi kawa hivyo, haiwezi kawa Afrika. Afrika kitu gani? Kwa inaweza ikawa Afrika, umchukue mtoto wa watu ukae naye miaka mingi usimuoe, ndio inakuwa Afrika, si ndio? Mama habari zikamfikia, akaja mpaka nyumbani kwa mwanae na akaja kumletea noma kinoma noma. Yaani yule binti namna alivyokuwa anaishi na wewe, namna anavyokupenda, namna ambavyo amekuvumilia kwa kipindi chote, leo anakuja kukuambia kitu kama hicho, unamfukuza. Unaweza ukanipa sababu za kumfukuza yule mwanamke? Mama naye yuko upande wa binti ambaye mpaka sasa ameshaondoka humu ndani, kisa yeye ndo aliyetaka kumuoa mshikaji baada ya kuona mshikaji yupo kimya. Msala ulikuwa ni mkubwa na mama alimaindi kinoma na akamwambia mwanae ndo amekuwa mzembe, ndo ameleta ujinga mpaka mwanamke amechukua hizo hatua, kwa sababu yalompasa mwanaume kuyafanya hakuyafanya. Sasa alitaka nani ayafanye? Alitaka nani ndo amuoe yule binti wakati yeye ndo mwanaume wake anaishi naye humu ndani? Mchizi akaona bado wazazi nao mnazingua. Mama akaenda kumtafuta yule binti na akaenda kumuomba msamaha. Binti anamwambia mama, nimemvumilia mwanao kwa muda mrefu sana, nikahisi labda hajui kuwa anatakiwa kunioa, mimi nikaamua nilikulupua ile nililolikulupua, lakini bado pia majibu na namna alivyolipokea nimeona ni bora tu niishi maisha mengine kuliko kuendelea.
Kung'ang'ania kwa mwanaume ambaye huende ikawa sio riziki na sio fungu langu mama yangu. Ngoja tu niishi maisha mengine. Wakati mwingine ni bora utoke kwa mtu ambaye unaona hakuna future na mwezi kufika kokote, ili uwe single, watu ambao wanatafuta watu wa kuone. Sasa wewe upo hapo na kipenzi chako unang'ang'aniana nacho, mnaona kabisa hamwezi kuoana, hamwezi kwenda kokote, mnaendelea kung'ang'aniana, mnafunga milango kwa watu ambao wanaweza wakaja mkawaoa au mkaolewa nao. Kwa toka hapo unapoona hakuna future, katafute future mbele. Maisha ni mafupi, unaendelea kupoteza muda tu kwa mtu aeleweki. Mama alimuelewa sana huyu binti, na binti akakumbatiana na mama mkwe, na mama mkwe akamtakia kila laheri, maisha yaendelee, maana kivyovyote vile itakavyokuwa ni lazima maisha yataendelea. Sasa habari zikamfikia mpaka mchungaji. Mchungaji ikabidi aje kufanya maombi kunako hii nyumba, maana hawa watoto hata kanisani walikuwa wamegoma, hawaendi kabisa kanisani. Hatimaye Mwamba tayari ameshaachana na yule mwanamke. Mchungaji aligusa maombi ya kutosha, yalipigwa maombi, lakini kijana akamwambia mchungaji kuwa kwa sasa hivi yeye yuko single na hana mwanamke kabisa, na kama ikimpendeza Mungu ni wakati sasa atafute mwanamke mwenye maadili ambao yeye anaona ndo maadili ili amuoe, sio yule mwanamke aliyokuwa akimtongoza na kutaka kumvalisha pete. Hawezi kufaa kabisa kwenye maadili ya Afrika kuwa mke. Sasa leo kijana akiwa amekuja kumtembelea mchungaji kanisani kwake, mchungaji akamwita binti mmoja hivi. Huyu binti anaitwa Chioma. Chioma, mchungaji alivyomuita akamtambulisha kwa huyu Mwamba hapa. Mwamba alivyomuona binti wakati zamana, pasta akaanza kudondosha sifa nyingi za huyu binti. Amekuwa ni mtumishi wa Mungu. Kabla tujafungua kanisa, huyu binti utamkuta ni wa kwanza, anasafisha nyumba ya Mungu. Hakika ni miongoni mwa mabinti ambao mimi kama mchungaji nabarikiwa nao kabisa. Ninaweza kukuambia 100% na Mungu anavyosema na mimi, huyu binti ni mtu mwema sana. Sasa kwa kuwa mchungaji ameshagonga linki, Mwamba ikabidi atembee na linki ya mchungaji. Si akamtafuta binti na akaanza kutembeza mtongozo. Binti anavotongozwa, anavokataa, mimi kiukweli Bwana Yesu tu atusaidie katika namna ya Bwana Mungu asaidie. Mchizi si akarudi akaja kumsimulia yule yule mshikaji wake. Anamwambia wakati mwingine Mungu huwaondoa watu wabaya kwenye maisha yetu ili atukutanishe na watu wema. Huwezi amini hivi ninavyoongea na wewe, tayari nimekutana na mwanamke ambaye naona hile ndio future wife. Mwanamke anasali sana, mwanamke ni mtumishi wa Mungu, hata mavazi yake ni mavazi yanayomtukuza Mungu. Sio wale wanawake ambao wanaweza wakataka kukutangazia ndoa, yule hapana. Hata kumtongoza kaka, nimetongoza huku nasoma vifungu vya Biblia muda wote. Mwamba anasema ehe, ndiyo kaka, yule ndo wife material na ninaoa kabisa, sina chochote cha kupoteza. Mchizi akabinua mdomo na akasema wewe, jamaa linacheka linafurahia linasema ile toto ni ya moto na inaonekana haijaguswa muda mrefu. Jamaa akamwambia umemchunguza au tamaa tamaa zako tu unamwangalia mwanamke usoni unaanza kumuona ni mtumishi wa Mungu kisa anabeba Biblia anavaa sketi ndefu. Bwana yule ni mtumishi wa Mungu. Basi mahusiano yakaenda mbali zaidi. Mwamba anamkaribisha bibie mpaka kwake, asikie ladha ya chakula chake akiwa jikoni ni mtamu kiasi gani. Binti akadondosha msosi, Mwamba alikula mpaka anatamani kujikuna. Kabla mchumba hajaondoka, wakaanza kudondoka maombi. Binti anamuombea mumewe kabla hajaondoka, Mungu amsaidie, amlinde, amprotect. Tayari hawa ni wachumba ila bado hawajafunga ndoa. Mwamba akataka binti alale hapa kama vipi asiondoke nyumbani. Alimzugazuga mpaka usiku ukawa mrefu. Binti akasema lakini nitalala, lakini kiukweli hadi najiona sina amani. Jamaa akasema wewe ni mchumba wangu, hakuna shida yoyote hata kama ukilala hapa ni nyumbani kwako, maana mimi ndo mumeo nijae. Mwanamke akaona sio mbaya, tutalala. Sasa umefika muda binti anataka kulala, huwezi amini hadi Biblia iko mkononi, sijui analalaje. Sasa huyu sijui ni Mkristo kweli au anamuigizia mshikaji, mimi sijui. Tuendelee na story. Mwamba naye anataka kulala kitanda hicho hicho. Binti akamwambia, "Hey, mbona na wewe unataka kulala hapa?" Jamaa anasema katika jina la Yesu. Ndiyo mama. Ndiyo mtumishi, kwa jina la Yesu tutalala. Akamwambia hapana, jina la Yesu utakalolala. Binti akasema Biblia inasema usimjaribu Bwana Mungu wako bure. Hiki tunachotaka kukifanya ni kutaka kumjaribu Mungu. Siwezi kulala na wewe hapa, kama unataka nilale na wewe hapa ni bora huu usiku wa manane niondoke nyumbani. Jamaa akasema basi mama, wewe lala, mimi naenda chumba cha wageni. Baada ya muda, hawakuchukua muda, Mwamba ameshaenda kufunga ndoa na huyu binti, na leo ametoka kanisani kuifunga ndoa. Hapa wanajaribu kuvuana cheni cheni na nini nini kama vipi waanze kuutupa. Ile kumaliza tu kumvua cheni kabla binti hatajavua shela, cha kwanza kamfungua Mwamba zipo jwa, alafu kamvuta hapa, kaichomoa, kaanza kucheza na koni, anaimba na maiki tu. Mwamba akashangaa, mbona mtoto anaimba na maiki hivi? Mwamba akaula penzi moja kubwa zito kinoma, kiasi kwamba alikutana na ufuska ambao hakutegemea kama mtumishi wa Mungu yule angeliweza kuwa fuska kwa kiasi kile. Si akaja kumsimulia mshikaji wake, oya baba, Yule binti ni mtumishi wa Mungu muda wote vifungu vya Biblia, lakini ukienda kitandani shughuli ipo. Kaka, unachakatiwa kitanda mpaka unachanganyikiwa, unashindwa kujua kitu gani ufanye. Sasa mambo yalikuwa ni mengi sana. Mama akaja nyumbani kwa mwanaye kumtembelea mtoto wake baada ya kufunga ndoa. Ila amefika tu, ghafla mama akajibiwa vibaya na huyu binti ambaye ameolewa hapa ndani. Wakapishana kauli, mimi ndani ya nyumba mwanangu unawezaje kunijibu hivi? Sisi kaanza kupigwa ngome. Binti alimshushia kipigo mama mkwe. Mwamba anatoka huko ndani anakuja anashangaa nini kinaendelea. Binti akajitupa kama amepigwa ameumia. Mwamba akamchagua wa kwanza kumsaidia ni mkewe kwanza, mama ikabidi anyenyuke mwenyewe. Ile mama hakuipenda kabisa. Mwanangu, unamsikiliza huyo, unaacha kunisikiliza mimi. Unamsaidia huyo, unaacha amenipiga. Mimi ni mama yako, napigwa na huyu mwanamke, kisa mimi nimekuja hapa. Kwa hiyo kumbe hataki tusogee, hataki ndugu tuwe karibu na wewe. Mwanamke analia anasema mama ni mbaya sana, anakuja kunipiga kwenye nyumba yangu. Walijibizana, Mwamba akaona ni mambo ya kike, akaondoka akawaacha. Alipowaacha mama na mtoto wakaanza kutupiana maneno. Mama anasema we ni mchawi na utaondoka humu, hautaendelea kubaki humu ndani. Binti anasema sasa mwanao nimeshamkamata, humu ndani nitakaa, nilichokuwa nakitafuta ni ndoa. Mama, ndoa nimeshaipata, najua kuolewa sijui kuachika, hapa sahau kusikia mimi siko humu ndani. Mama akaendelea kuutoa mdomo. Binti alimkamata kwanza za mwisho mwisho, kwanza akamchezeshea kipigo. Mama akaona hili litaniua. Ikabidi tu aondoke, maana kadri anavyozidi kutoa mdomo ndivyo anavyozidi kupokea makofi, ataumia humu ndani, ni bora aondoke kuja kumtembelea mwanaye Kiranga Komo, haji tena, wakule wakule, wa huku wa huku. Sasa Mwamba akaanza kuanza kukutana na kizaazaa cha huyu mwanamke. Mwanamke anaanza kumtolea maneno. Mwanamke anaanza kumwambia Mwamba, unachafua vyombo muda wote, unajua kuosha vyombo wewe? Muda wote mimi naosha vyombo, wewe ukija unachafua tu vyombo, unachafua tu vyombo, alafu ukimaliza kula nenda ukaosha hivyo vyombo. Sasa mchizi alikuwa elewi, huyu ni mke wangu yule yule, mtumishi wa Mungu mtakatifu ndo ananiambia hivi vitu, au huyu ni nani? Sasa siku moja anatoka naye sehemu kula chakula, mara kuna mlevi mmoja akawa anapita akamwambia, oh, siku nyingi sana hatujaonana Chioma, bila shaka utanipigia, namba yangu unayo. Baby, nimemisi utamu wako, utanipigia, namba yangu unayo. Jamaa akamwambia, kijana njoo, unamwongelea nani huyo? Wewe kwani yule si mwanamke wangu? Mwanamke ikabidi amzuie. Kumbe huyu binti anavyoonekana ni muuni. Mlevi huwa haongei uongo. Huyu mlevi alichokuwa anakiongea ni cha kweli, ila mwanaume alishindwa tu kukielewa. Sasa usiku wako kitandani, Mwamba ameshapiga chuma kama 5, mwanamke anataka tena, mwanamke unaambiwa hatosheki. Mwamba kila akipanda piga piga, mwanamke hatosheki. Ameshavikojoa mpaka vyote vimeisha, lakini mwanamke bado anataka. Jamaa ikabidi aje kumwambia mshikaji wake, ndugu yangu, nimepaka mpaka mkongo, yule mwanamke bado nimeshindwa kumfikisha. Kaka, nimeshapiga mpaka nimechoka. Usiku kucha mwanamke anataka tu mpande. Mwanamke anataka nimpige chuma 20, we goli 20, uliona wapi? Hata mpira wa miguu tu kufunga magoli 20 si jambo dogo. Mwanamke anataka mimi nipige bao 20, inawezekanaje? Hii ngoma ni ngumu sana. Jamaa anambia wewe usiniambie. Kaka, sina amani mule ndani muda wote, mchana muda wote. Yaani muda wote tu ni ngono. Yule mwanamke anaonekana kama ana pepo la ngono sijui. Yule anaonekana kama alikuwa mshenzi mshenzi. Jamaa akamwambia, si uniambie ni mtumishi wa Mungu, mshenzi tena vipi? Yule mwanamke hayuko sawa. Kuna kitu kaka hakiko sawa. Sio kwa kupeleka moto kule nakopeleka. Yule mwanamke kuna sehemu sio mzima. Manake sasa nisipompelekea tafsiri yake ni wapi anakwenda kulizishwa. Mwamba akamfuata mpaka mchungaji kumwambia mwanamke wake anataka waende bao 20. Ngoma ni ngumu. Mchungaji akasema mara 20, mimi mwenyewe sijawahi hata mara 3. Anasemaje mara 20? Hii atakuwa labda ana pepo la ngono. Jamaa akamuuliza mchungaji, una uhakika na yule binti kweli alikuwa ni mtumishi wa Mungu na alikuwa amenyoka kweli na Mungu? Sio kuwa yule mwanamke labda ni chakalamu tu lilikuwa limejificha humu kanisani. Mchungaji anasema hapana, alikuwa ni mtumishi wa Mungu na alikuwepo hapa, lakini ngoja tutaangalia namna gani tunaweza hata tukafanya maombi na kuona namna gani tutatatua hii changamoto na kuimaliza. Mchungaji akaja nyumbani kujaribu awafanyie maombi, awasikilize, wajue wanaanzia wapi, maana goli 20 sio jambo dogo, wewe usichukulie baridi usiku mmoja. Mchungaji anakuja anaongea na binti, binti anachati na simu huku mchungaji anaendelea kuzungumza nao. Ni dharau kubwa sana ambayo binti anaionyesha, mchungaji hakuwahi kutegemea. Mchungaji akamuuliza, binti yangu, ninaongea na wewe lakini unachati, kwani kuna nini? Na mbona siku hizi umeacha hauji kanisani? Shida ni nini binti yangu mpaka hauji kanisani? Na hii lawama alionipa mumeo imekaaje? Binti akasema, mchungaji, ngoja nikwambie, Mimi wakati nakuja kanisani kuna kitu nilikuwa natafuta, kuna kitu nilikuwa nataka Mungu anipe. Sasa nimeshakipata kanisani, nakuja kufanya nini? Mimi nilikaa mtaani nikafanya uchakalamu, nikaona siolewi, nikaamua nibadilike, nianze kwenda kanisani nisali ili nipate mwanaume niolewe. Maana wanaume wanajifanya wana kihelehele, wanaoa wanawake wanaoenda kanisani. Sasa kama wanaoenda kanisani ndo wanaolewa tu, ndo wanaostahili kuolewa, na mimi nikaenda kanisani ili niolewe. Sasa nimeshaenda kanisani, mchungaji, nimeolewa, nahangaika na nini tena wakati tayari nina ndoa yangu na nina mume wangu? Mimi siwezi kuja kanisani tena bwana, hebu niacheni. Katafuteni watu wengine ambao wana shida kwenda kanisani. Mimi nimeshajibiwa maombi yangu, niko nyumbani, niko chumbani, jamani, msiendelee kunisumbua. Mchungaji akaona ingoma mbona ni ngumu. Mwamba anarudi nyumbani mida hii, kaongezeka na mwingine wa pili chakala mwenzie, wamekunywa mitungi mpaka wamezima. Mwamba hakuwahi kujua kumbe mke wake ni mlevi mbwa. Ila alichokuwa anakijua yeye, anajua mke wake ni mtumishi wa Mungu, ni binti mtakatifu, mwimba kwaya kabisa. Mambo yalikuwa ni mengi sana. Jamaa ikabidi aongee na mke wake, amuulize kama kuna kitu hakiko sawa, kuna shida gani amwambie, ama ni maombi wafanye. Ila mwanamke hamjibu chochote zaidi, yuko bize tu na simu yake. Yaani mtu umeolewa, una mumeo, lakini mumeo na simu, unachagua simu mbele ya mumeo, alafu bando anatoa mumeo. Sasa sijui hapo unakuwa unafikiria nini? Kati aliyenunua simu na simu iliyonunuliwa, yupi mwenye thamani? Endelea kuthamini simu, unamsahau aliyenunua simu. Sasa ngoja siku ije ife. Mwamba akiwa amekaa na mshikaji wake hapa sitting room. Mwanamke kaja anamwambia nautaka, nautaka, nautaka. Hey, jamani mwambie unautaka nini? Hebu sogea. Sasa mshikaji anashangaa, mwanamke anasema nishike huku, nishike huku jamani, nautaka tena, nautaka tena. Mshikaji akaona hapa niondoke. Unajua kufukuzaye akwambii toka. Hii ni dalili ya huyu mwanamke hapendi watu waje kumtembelea jamaa. Na alimforce hapa mpaka kwenye sofa akaangushana chini. Mwanamke analia tu, nishike huku, ha, nautaka. Kona akampiga kofi Mwamba alivyokuwa anataka kumkwepa. Piga kofi akampiga mingumi, anaforce amvue nguo kama vipi, ampe tu. Kwa nini anamkwepa wakati ni haki yake? Alafu anakaa, wewe mwanaume gani? Unashindwa kumzagamua mwanamke mpaka ukamfikisha kileleni, unakaa hapo na wewe unajiita mwanaume. Mwamba alichezea makofi akapigwa hapa, akaona mbona tena napigwa na nalazimishwa, mabuti mateke. Mambo yalikuwa ni mengi sana. Mchizi ikabidi aje kwa mshikaji wake, kila likimkuta anakuja kulalamika. Leo macho yakamtoka, maana mwanamke aliyeachana naye mwanzo, yule alotaka kumuoa, kumbe mshikaji wake aliona ni fursa na amemchukua yule mwanamke. Sasa hivi ni wachumba wako kwenye penzi. Hata kilichompeleka alishindwa kukizungumza. Alirudi nyumbani akiwa amekuwa mpole, ameshapigika vya kutosha mpaka uso umejaa alama, na mwanamke kisa anashindwa kumfikisha kileleni. Mwanamke anamfanyia matimbwili na vitimbwi vya kutosha, na ndoa za Kikristo hakuna kuachana. Sasa unadhani utafanya kitu gani? Mwamba ikabidi awe mdogo, muda wote ni ugomvi. Mwanamke anamwambia kama unashindwa kunitimizia haja za mwili wangu, uniambie nijue nafanya kitu gani, kwa sababu siwezi kuwa na mwanaume ndani. Nina mwanaume ndani ambaye hawezi kuniridhisha mimi. Sasa niende nikaridhishwe na nani? Kwa nini uje kuniona unajua hauna uwezo wa kuniridhisha? Sasa alijuaje kama hawezi kukuridhisha wakati haukumpa mchezo mpaka mlipofunga ndoa? Hapo kuna mtu ananiambia eti kuna haja kama vipi uchovi kwanza kabla hujaoa ili ujue kama mziki unauweza. Sasa wewe ufanye hivyo si ni dhambi? Au wewe hujaambiwa kama ni dhambi ukifanya hivyo? Ila utajua mwenyewe ukifanya hivyo. Sasa mchizi ngoma imekuwa ni ngumu kumridhisha mkewe, ameshindwa. Mwanamke ameenda kuwatafuta wanaume ambao wana uwezo wa kumridhisha. Sasa sijui anampakiaga nini, mimi sijui. Mwamba na wakuta wako kitandani, mizagamuo sijui ilikuwa inajipa, wana wakamchangia mwanaume. Mwanamke na mchepuko wake wakaanza kumpiga mume mwenye ndoa. Mwamba alipigwa mpaka akakata moto. Mshikaji wake akapata taarifa, akaja akamkuta mwanae yuko hoi. Akambeba akampeleka hospitali. Mwamba kwanza akalazwa. Alivyoamka amefungwa kwanza hiyo bandage ya kichwa, maana akili haiko sawa. Alivyotoka hospitali cha kwanza akaenda kumtafuta yule mchungaji aliyomwambia yule binti ni mke mwema. Mchungaji aligongwa kipigo cha kutosha. We ni mpumbavu, unafuga makahaba hapa kanisani kwako, alafu unatudanganya sisi ni wake wema, tunakuja kuoa makahaba hapa. Kwa nini unishawishi kulioa lile kahaba, unaniambia ni mke mwema, kumbe ni mjinga? Mchungaji anasema mimi sijui kitu, yule binti alikuwa anaonekana ni mtumishi wa Mungu. We Mungu hawezi kukuonesha watu ambao ni watumishi na watu ambao ni waongo. Mwamba alichezea kipigo, mchungaji mwenyewe akaona hapa mwili unauma. Mwamba amemaliza, anarudi nyumbani kwake, anakuta nyumba ni nyeupe pe pe, zaidi imeachwa karatasi inamwambia kijana, usikurupukie vitu, usidanganywe na rangi, utamu wa chai ni sukari. Sasa Mwamba aliona rangi, akaona mavazi, akaona binti ni mtulivu, kumbe hakuwa ameonja ladha ya yule binti. Mchunguze mtu kabla hujaanza naye kufanya kitu chochote, kwa sababu wakati mwingine wanawake huwa wanaficha mapembe. Anaweza akalificha pembe ukajichanganya, siku akija kulichomoza utabaki unalia.
Mwamba mpaka alizimia. Sikabidi aende kupiga magoti kwa yule mwanamke amuombe msamaha. Sasa atakupa msamaha gani wakati tayari ni mchumba wa rafiki yako? Unataka kugombana na mshikaji wako. Mwanao anataka aoe, wewe uliacha, wenzako wakachukua. Sasa unaanza kurudi kitu gani? Mwamba, jifunze kumove on. Mwanamke akamwambia mimi siwezi kwa sasa hivi. Mimi ni malaya, mimi natongoza wanaume, mimi ndo nataka kuoa wanaume. Mimi nadhani ukatafute tu mwanamke ambaye hatakuwa malaya kama mimi. Mwamba akarudi nyumbani kwake ambapo analala chini, hakuna hata kiti cha kukaa zaidi, ameachiwa mapazia mawili tu ndani. Mama akapata taarifa na akaja kumuona mwanae. Mama ndo mtu pekee ambaye hata uwe kwenye shida gani, hata dunia nzima yote ikukatae, ubaki peke yako, mzazi wako ni lazima atakuja tu upande wako kwa sababu wewe ndo mtoto wake. Kwa hiyo hakuna namna yoyote utabadilika usiwe mwanae hata kama ulifanya kitu gani. Mama akaja na mtoto akatubu sana, akamwambia mama yule mwanamke alimpumbaza na hakuwahi kusikia wala kuelewa, na hata kilichotokea kilikuwa ni kibaya. Akamtaka mama yake amsamehe sana kwa kilichotokea na warudi waishi kwa amani, upendo kama mama na mtoto. Amejifunza sasa, atajua namna gani ya kutafuta mke pindi anapotaka kuoa, tofauti na vile alivyokurupuka kwa kigezo tu cha mwanamke anabeba Biblia, anaimba kwaya, unaingia kwenye 18. Kitu ambacho unatakiwa ukijue, anayetafuta kichaka ni yule anayetaka kujificha. Anayetaka kujificha kuna kitu anachokificha. Kwa unapomkuta mtu sehemu, usiangalie sana sehemu uliyomkuta, muangalie na huyo mtu alikotoka kufika pale ulipomkuta, alikuwa ni nani. Mimi naitwa Joe, hii hapa inaitwa Movie Bank 1. Haujapita movie tamu nikwambie unachelewa. Kule kazi ni za moto na zinashuka, na ukifika subscribe pia, kule ni nyumbani. Huku ni home, kule ni nyumbani kabisa. Ukitoka huku unaenda unamalizia kule, unapanda kitandani unalala. Sio mumeo amelala kitandani, wewe uko busy unaangalia movie za Movie Bank 1 tu, mumeo anasubiri utamu unakaa hapo. Hebu wewe acha mambo yako hayo. Bye bye.